Kuna baadhi ya love cruises walinicheki.
Mhm.
Wengi tu wanakuwa wanalalamika hivi, dokta, kuhusu hili swala la mko kwenye ndoa, una mke wako ndani, lakini ukitaka akupi, ukitaka haki yako ya msingi, si unajua akupi, anakukazia, inakuwaje?
Ehe. Mm.
Ni sawa? Sasa mpaka mtu inafikia hatua mnanyimana, lazima kutakuwa kuna sababu, si ndio?
Tena nzito.
Ehe. Sasa ndo tuna na pia tufahamishane kwamba inakuwaje kwaje mpaka mtu mnafikia hiyo level, na je, ni sawa kunyimana?
Naam.
Umeona?
Naam.
Tujue, maana kuna wengine hawaelewi, wanapewa hivyo hivyo, hata kama wana hasira wanapata tu, wanaona it's okay.
Aha.
Yeah.
Kwamba ni kwa nini watu wananyimana?
Ni kwa nini yani
Hasa kina mama wanawanyima waume zao.
Wote wanaweza wakawa wananyimana.
wote
Mara nyingi kina mama waga ndio wachoyo.
yani wanandoa
Mara nyingi, japo sio mara zote.
Wanaume hawakatai. Mm.
Mwanaume akiwa mchoyo anakuwa na mwanamke mwingine.
Okay.
Yani mara iko hivyo, au ana msongo mkali wa mawazo.
Mm.
Lakini mara nyingi wanaume ni waombaji sana na ni wapenzi wa hicho kitendo sana.
Mm. Maombaomba. Okay.
ambao
Yeah, kwa hiyo tunatamani kujua nini ambacho kinapelekea kwanza. Kabla hujatuambia kwamba nini kinapelekea, ni sawa?
ni sawa au sio sawa?
Sio sawa,
Kwa nini?
kwa sababu tendo la ndoa ndio oksijeni ya ndoa.
Mm. Okay.
Ndio uhai wa ndoa.
Okay.
Mm.
Sasa linapokosekana, ndoa inaweza kupata maradhi na hata kuugua na kuwa taabani na kufa kabisa pale ambapo tendo la ndoa linakuwa halipo ndani.
Mhm. Mm.
Tendo la ndoa ndio oxygen, tendo la ndoa ndio moyo wa ndoa. Ndio maana linaitwa tendo la ndoa.
Okay. Mm.
Lisipokuwepo hakuna ndoa.
Okay.
Na
Okay.
Sasa wewe sasa kwa utafiti wako na namna ambavyo unaelewa mambo, unadhani mpaka inafikia hatua ya hawa watu kunyimana, nini zinakuwa sababu nyuma yake?
kwenye ndoa, wanandoa kunyimana tendo, sababu ni nyingi sana, nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza leo.
Mm. Okay.
Tutazungumza baadhi kulingana na namna ambavyo muda utaturuhusu.
Yeah, sawa.
Kubwa ni kupoteza tu, sababu ni nyingi, nitazungumza zile ambazo ni strong.
Mm.
Kuna ile kupoteza tu hisia na mwenzako.
Mm.
Sasa kupoteza hisia, tunapozungumzia hiyo tunameza nani? Tunameza sababu nyingi. Maudhi yanaweza kupelekea hisia kuondoka ndani ya tendo, ndani ya nyumba.
Mm. Ndani ya nyumba ya?
Maudhi. Pale ambapo mmoja anamuudhi mwenzake, hisia huondoka.
Mm.
Hisia zinapoondoka ndo pale wawili mmoja anamnyima mwenzake kwa sababu tu ya maudhi. Na maudhi huwa yanakuwepo hasa kama mtu hajapenda kusamehe au maudhi ya kujirudia rudia. Tendo la ndoa linapelekwa na hisia zaidi, na hisia zina tabia ya kupenda, hisia zinaridhia pale palipopema.
Mm.
Wema unapoondoka, maudhi yanapozidi, hisia zinaondoka.
Mm.
Hisia zikiondoka, tendo la ndoa linakuwa sio furaha tena, bali karaha.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni maudhi. Kipo maudhi yakizidi, hisia zinaondoka. Maudhi ya kuzidi.
Mm.
Naam.
Kwa hiyo hivyo ambavyo hisia zinaondoka kwa sababu ya maudhi. Mtu akikasirika ni sawa kumwambia mwenzake kwamba
I'm not okay.
amna, hatuwezi kufanya hilo jambo kwa sababu mimi siko sawa.
Ni vema kutafuta suluhu kabla ya kunyimana.
Mm.
Suluhu itangulie kabla ya kufikia hatua ya kuombana ndani ya maudhi au katikati ya maudhi.
Mm.
Suluhu itangulie. Ni vema kusuluhisha. Mpenzi wangu leo ulinikwaza kwenye 1 na 2, na yule aliyekwaza awe radhi kuomba radhi, yaishe, ukurasa mpya ufunguliwe.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kuna maudhi mengine yanatokea bila mtu kujua kwamba amemuudhi mwenzake.
Mm.
Unajua ndoa ina vitu vya ajabu sana.
Ndio.
Mwanamke anaweza kununa bila sababu, mume hajui.
Mm.
Yaani mwanamke anaweza akawa na ghadhabu na hasira nyingi, Lakini maskini ya Mungu, mume hajui alichokosea. Yeye muda wote anauliza tu, mke wangu nimekukosea nini? Anaudhika, yani kuna maudhi mengi anayo bibia, lakini mwanaume hajui amekosea nini.
Mm. Mm.
Unaambiwa nyuma ya mwanamke mwenye hasira nyingi na ghadhabu nyingi kuna mwanaume hajui kosa lake.
Kuna mwanaume hajui kosa lake. Yeah.
Wanawake wengine hawasemi.
Mm.
Anaweza akawa anapata hasira tu kwa sababu hujampa fedha.
Mm.
Yani hujampa pesa. Kwa muda mrefu hujampa pesa. Au unampa mama yako tu yeye humpi.
Mm.
Au unampa ndugu zako tu yeye humpi. Sasa hawezi kusema kwamba wewe unampa, umemnunulia mama yako kitenge, mimi hujaninunulia, ananuna.
Mm.
Asemi. Sasa wewe hujui, unamwona mwenzio ana hasira, ana ghadhabu, unajiuliza mke wangu nimekukosea nini? Hujui kumbe kuna makosa unafanya ambayo mwanamke yani, au wakati mwingine unaongea na simu usiku, hajui unaongea na nani.
Mm.
Au unachati sana. Au unaangalia sana mpira. Unakuta mwanamke ana hasira tu, amenuna tu, lakini hujui kosa lako. Kumbe kuna vitu vidogo vidogo unafanya yeye vinamkwaza. Au unawasha AC wakati yeye anapenda mlale kwenye joto.
Joto.
Yani kuna vitu vingine tu. Au unanuka mdomo, anashindwa kukuambia.
Eh.
Au unanuka sigara, anashindwa kukuambia. Kwa hiyo unaweza kujiuliza nimemkosea nini huyu? Kumbe kuna vitu ambavyo havitamkiki. Au wakati mwingine labda umfikishage kileleni.
Mm.
Anakuwa na ghadhabu. Ndio maana kwamba maudhi si lazima mtu akukosee. Kuna maudhi mengine hata ni ya kimaumbile. Umfikishe tu kileleni mtu ananuna.
Kwa anakuwa anakukazia hivyo hivyo.
Ni karaha tu, mimi nikimpa ni ana twanga tu amemaliza, haniandai, afanye nini?
Hivyo. Amemaliza.
Kwa hiyo unakuta ana hasira muda wote, kumbe huwa humridhishi, we hujui. Kisa unachukua masaa mawili matatu, unajua kabisa mimi nikimshika mke wangu masaa matatu. Kumbe mwenzako hujawahi kumfikisha kileleni licha ya kuwa unaenda masaa matatu. Kwa kuna vimaudhi vingine hata mwanamke hajui, mwanaume havizungumziki, yani wewe hujui umekosea nini, lakini unachokosea huwezi kuambiwa. Kwa sababu kwanza mwanamke ambaye amefundwa au mwanamke ambaye ana maadili hawezi kumwambia mume wake kwamba unifikishage kileleni.
Sasa ni ngumu.
Ni kinyume na maadili. Hawezi.
Sasa anafanyaje? Anagugumia.
Ndio hivyo sasa anaishia kununa. Mwanaume anajiuliza, mke wangu nimekukosea nini? Kumbe umfikishagi wewe, lakini hawezi kukuambia.
Ukimwambia itakuwaje bwana?
Ndo ataishiwa kabisa, hizo nguvu za kiume zitaisha kabisa.
Hizo ndo zitaisha kabisa.
Ha?
Yani atashangaa sana, hataamini.
Toba, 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 toba.
Naam.
Sasa madam, kuna wale ambao wako kwenye situation kama hiyo hiyo ya
Naam.
Mm.
kunyimana.
Mm.
Unakuta jamaa anasema mimi mke wangu mpaka anipe labda niwe nimemnunulia zawadi au nimemfanyia kitu kizuri au nimempa kitu alichokuwa anakitaka. Tofauti na hapo inakuwa ngumu, yani lazima awe ametoa kitu ndo apate.
Inakuwa kama rushwa. Mm.
Au biashara.
Mm. Nipe nikupe.
Biashara. Hiyo ipo pia.
Mm.
Kuna baadhi ya wanawake hawatoi tendo la ndoa, mke kabisa wa ndoa hampi mumewe tendo la ndoa mpaka ahongwe kitu. Au yani anauza. Na kuna wanaume wamezoea kununua wake zao. Yani akitaka apewe hiyo siku atakuja amening'iniza mifuko, atakuja pia na cash ili aweze kupewa. Wapo wanawake hawaridhiki. Yani kuna wanawake wao maisha yao yote walishazoea kwamba tendo la ndoa sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mwanaume.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hiyo mentality ikiwepo kwa mkeo, umekwisha. Utauziwa tendo la ndoa ndani ya ndoa mpaka utachanganyikiwa. Kwa sababu anaamini kwamba tendo la ndoa linamridhisha mwanaume na sio yeye.
Tanunua.
Yeye kwake ni biashara, yani hafaidi kwa chochote, anamfaidisha mwanaume kwa sababu wanaume ndio huwa wanaomba sana.
Okay.
Wanawake wao sio waombaji. Hiyo ni sababu nyepesi nyepesi, lakini
Mm.
Kwa nini?
zipo sababu nyingine, tutaendelea.
Kwa hiyo hasara ya kunyimana kwenye ndoa inapelekea nini? Mtu ambapo anaona iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume kwamba hapatiwi ile haki yake ya ndoa mara kwa mara, huwa inaleta madhara gani kwenye familia?
Madhara yapo. Nizungumzie madhara kwanza au nizungumzie sababu nyingine ambayo ni strong zaidi?
Kwa sababu
Ah, strong. Twende kwenye hiyo strong.
Sababu ambayo mimi naona ni strong zaidi kwenye ndoa ni pale wanapopatikana watoto.
Mm.
Wakati kabla ya watoto, kina mama huwa wanatoa sana mzigo.
Okay.
Watoto, matokeo ya mzigo ni ya kula mzigo ni watoto.
Mm.
Watoto wanapopatikana, Mwanamke anashindwa kutoa vizuri kwa sababu ya majukumu. Mtoto anapokuja anakuja na majukumu.
Mm.
Tendo la ndoa huwa linapotea mara nyingi. Maana mtoto anapokuja duniani hata hisia za mama zinapungua asilimia kubwa, kama mazingira sio mazuri.
Mm.
Na wakati mwingine mtoto anapokuja mazingira yanakuwa ni yale yale. Wengine wamepanga vyumba viwili, maisha bado.
Yeah.
Mtoto anataka haki sawa na baba. Yani mtoto anataka huduma, baba anataka huduma, mama anaegemea zaidi kwa mtoto. Sasa nyie wawili msipokaa chini mkadiskasi vizuri, mkaamua tufanyaje ili tuweze kudumisha hii ndoa, maana tendo la ndoa ndio ndoa, mnaweza kujikuta mmepotea kabisa. Yaani mmepoteza ndoa yenu kwa sababu huwezi kumpa mtoto.
Mm.
Anapozidi kukua anapata ufahamu, atalazimika kuhamishwa chumba.
Chumba, yeah.
Kuna wamama wengine ili afaidi lile tendo anataka ajiachie, ili tendo linoge kwake, anapenda kujiachia zile ile miguno, anapenda, yani anatamani ya kuwa huru.
Mm. Mm.
Anapokuwepo mtoto uhuru unapungua au kupotea kabisa, mnaanza kuibaiba na kufanya kiwiziwizi. Sasa mwingine ile haimpi burudani, anaona kama sio starehe tena, bali ni wajibu, natimiza wajibu, si starehe.
Mm.
Wakati baada ya watoto tendo la ndoa ni linafanywa kwa starehe. Sasa anaona hii sio starehe, ni karaha na kutimiza tu wajibu, nimridhishe huyu bwana basi.
Mm.
Na unajua wakati mwingine mwanamke yeye yuko mbali, kilele chake kiko mbali, tofauti na mwanaume.
Mm.
Sasa inapotokea unafanya kama wajibu au yani wajibu kumridhisha fulani, unachoka kutoa huduma ambayo haikufaidishi kwa chochote. Unajikuta sasa unaanza kuwa na visingizio.
Mm.
Kama mwanamke usipokuwa na akili na hekima na busara, ukamweka mumeo chini ukamwambia baby, tufanyaje? Siku moja moja basi hata tutoroke, tumpeleke mtoto hata kwa bibi yake basi, au tumwache sehemu, au akiwa shule mchana, au vyovyote tu, sisi twende sehemu tukajiachie.
Mm.
Sio lazima pale pale tu mtoto amelala kushoto wewe kulia mnaiba, mnamvizia amelala usingizi ghafla. Mtafute sehemu mkakae hapo hata masaa 8 au masaa hata 5, mpeane vitu vyenu, mjiachie pale.
Mm. Mrudi nyumbani.
Mrudi nyumbani. Mnaweza mkapanga hata mara moja kwa mwezi, kwa sababu kiukweli watoto wanapokuja nyumbani tendo la ndoa linapungua sana.
Mm.
Nadhani wanandoa wengi wanaonisikiliza hapa ni mashahidi.
Mm.
Msipotumia akili kwa kuinusuru ndoa yenu, mnalipoteza kabisa lile tendo. Tendo likipotea, baba utafuta tendo nje.
Sehemu nyingine.
Hata mama naye anatafuta. Asilimia nyingi ya wamama tu wanatafuta tendo huko nje kama ndani halipo.
Mm.
Tendo la ndoa ni kitu cha kulinda sana. Haya, twende kwenye madhara au naam.
Mhm. Yeah, yani nilikuwa hapo kwa kuwa umeielezea tena, nilikuwa nataka kujua kwamba sasa unapokutana na situation kama hiyo wanatakiwa wa overcome vipi, lakini umeshaisema kwamba watafute faragha zao na nini na nini na nini.
Tayari. Naam. Na
Kwa hiyo madhara yanapatikana madhara gani pale ambapo hili tendo linakosekana kabisa ndani ya nyumba au linapewa kwa kuonjeshana kidogo kidogo?
Kidogo.
madhara ni makubwa pale ambapo tendo la ndoa ndani ya ndoa halipo.
Mm. Mm.
Na madhara hayo ni madhara gani?
Yeah.
Madhara yanayopatikana baada ya tendo la ndoa kupungua au kukosekana ndani ya nyumba ni pamoja na usaliti.
Mm.
Hakuna mtu asiyependa hiyo kitu. Sasa ikikosekana kwako, ataipata kwa mwingine, ataitafuta kwa mwingine.
Mm.
Ndio maana wanaume wengi, na ndoa zina mitihani, ndoa zina changamoto.
Mhm.
Nadhani wewe mwenyewe unashuhudia ndoa zinavyovunjika.
Yeah.
Hata leo imevunjika moja, nimeiona rasmi kabisa.
Ehe.
Nimeiona ndoa imevunjika. Kinachovunja ndoa ni vitu vidogo vidogo tu kama hivyo, kutojali vitu vidogo vidogo. Ndoa zinaanguka, ndoa zinaanguka kwa sababu haina raha tena, haina starehe tena, ni karaha. Kile ambacho kilitarajiwa kupatikana ndani ya ndoa kinapatikana nje ya ndoa. Ndio maana hata vijana huwa nawaambia kama upendwi, yani kama wanawake hawakutaki, anza kuchomekea. Vaa suruali ya kitambaa, vaa na shati la mikono mirefu, vaa na kiatu na soksi na pete, nunua na pete ya ndoa.
Chomekea.
Hata kama hujaoa utapata wanawake.
Aha. Aha.
Kwa sababu wanawake wakiona mwanamme mwenye, yani akiona kabisa umekaa kama baba, yani wewe ni mume wa mtu, wanajua, wanaona unanuka shida. Nikimaanisha nini? Unanuka, yani mwanamme ambaye ameoa au mwanaume anayeonekana ameoa ananuka upweke.
Ameoa.
Yani anatoa kaharufu ka upweke ka kuonesha kabisa kwamba huyu mtu ni mpweke, huyu mtu ana shida huyu. Yani wadada wanajua, wanawake wanajua. Ndio maana wanaume wengi ambao wameoa wanawindwa sana, wanajulikana, yani wana dhiki, hawapewi. Yani wanajulikana kabisa hawapewi mahaba, hawapewi tendo la ndoa, hawapewi amani. Wao wanatukanwa tu, wanasimangwa tu, wananyanyaswa, wanabezwa, wanafokewa, wanapelekeshwa. Kwa hiyo ukishaonekana umeoa, mwanamke anajua kabisa huyu ni mpweke na mnyonge, huyu ana shida huyu.
Okay.
Kwa hiyo
Wanakuja pale, wanakufata, wanajua kabisa unahitaji faraja, unahitaji pumziko, wanakukaribisha. Anajua lazima utakuja kwake ukapumzike, angalau ulale usingizi basi, maana kule nyumbani hakuna amani. Wanaume waliooa hawalali usingizi, asilimia kubwa. Wanafokewa, wananyimwa, yani wanabezwa, yani kila baya juu yao. Kwa hiyo ndio maana mwanamke akishaona yule ameoa, anajua huyu saizi yangu. Huyu anataka faraja. Wanajua kabisa ndani faraja haipo, hakuna, hawapewi.
Hakuna.
Wanajua huyu ana upwiru, hapewi.
Ndio.
Naam.
Okay. Lakini umesema hapo vizuri sana kwenye kwamba wanawake wanawawinda wanaume waliooa, si ndio?
Naam.
Uzuri ni kwamba mimi nataka kujua wanavyowawinda kuwa nao, malengo yao mara nyingi ni kuwaridhisha kwenye yale mambo ambayo wao hawapati, au ni kuharibu kile ambacho wale wanaume wako nacho.
Kuharibu nini?
Ile ndoa, unajua kuna watu ambao wako nje kabisa wamekaa kwamba mimi namsubiri mume wa mtu aje ili aachane na mke wake anioe mimi. Yaani mimi hiyo ndo target yangu. Na kuna wale ambao mimi sitaki kuolewa ila nataka kuwa na mahusiano na mume wa mtu kwa sababu waume za watu hawaridhishwi, wake zao wana mapungufu 1, 2, 3, 4, 5. Mimi nataka kuwa fixer kwenye yale mapungufu.
Hata wake za watu pia asilimia kubwa nao wanataka waume za watu.
Ndio.
Na naamini kabisa akipata mume wa mtu anapata utulivu kuliko akipata kijana mdogo, kijana ambaye hajaoa.
Okay.
Kwa anajua kabisa huyu kwa vile ameoa mimi, huyu saizi yangu hatonisumbua.
Ndio.
Kwa sababu anaelewa anachopitia kwake nami napitia kwangu. Kwa hiyo tukiungana tunasaidiana.
Tunasaidiana.
Kwa sababu inajulikana kabisa ndoa ni changamoto. Asilimia kubwa ya ndoa ni changamoto.
So kwamba
Ndio maana unaweza ukakutana na mwanaume aliyeoa akakutongoza akakwambia hajakutana na mwanamke miaka miwili.
Na ukashangaa.
Ukashangaa, wewe si una mke wewe?
Si ameoa huyu?
Maana yake hata kama wanakutana kule ndani ile ya ndoa hajumli, yani ni kama ni ovyo ovyo tu, yani sija mimi miaka miwili sijafanya.
Hatujapeana ya kutosha.
Hata kama amepewa lakini ni ile ovyo ovyo tu. Kwa sababu havinogi.
Si ndio? Sio kama ile ya mwanzo.
Na wanawake hawanogeshi. Yani ndoa ikishakuwa ndoa wengi hawanogeshi. Yani ni ovyo ovyo tu mradi wajibu umetimizwa.
kwa ukitoka nje ndo una enjoy.
Una enjoy.
Ndo anapewa vizuri na wale ambao ni wawindaji sasa. Wanajua kabisa huyu ana njaa, hapewi. Ana njaa ya hiyo kitu.
Jamani, basi mnaowawinda nyie watumieni tu afu mwarudishe majumbani kwao.
So anasemaga kwamba arudi mwenyewe, kama ana yes arudi mwenyewe, kwani mimi nimemshika?
Ujue ubaya wa haya mambo yanapokuja baadaye ni kwamba kuna watu ambao wao kweli wako hivyo, wanawinda, wanakuridhisha, unaendelea na maisha yako. Na kuna watu ambao wakikudaka, wakikuwinda ni sawasawa na simba, hawezi kuacha kukula akiwa ana njaa. Anataka akule, akuhifadhi pale, akisikia njaa tena aje kula, aendelee kukuhifadhi pale. Na hawa mara nyingi ndio ambao wanaharibu hizi ndoa. Usaliti una nafasi gani kwenye kunyimana na kutoa hizo hisia za watu walizokuwa nazo mwanzo kabla hawajaanza kusalitiana?
Usaliti, hebu rudia ili nisitoke nje ya mada wakati wa kujibu.
Watu wanao cheat, cheating ina nafasi gani kwenye kuongeza hiyo hali ya watu kuendelea kunyimana?
Naam. Wakati mwingine usaliti kwenye ndoa huwa unaimarisha ndoa. Sio mara zote, lakini wakati mwingine ndoa nyingi tu zimesimamishwa na usaliti.
Okay. Aha.
Yaani ipo kwa sababu kuna kimada nje ambaye anamtuliza mzee. Hiyo ndoa ndo maana ipo. Anampunguzia mzee tension. Unajua mwanaume anapokosa lile tendo anakuwa na hasira na jazba nyingi.
Okay.
Sasa anapotoka anaenda kupumzika pahala, anarudi tension zimeisha, analala. Mzee ile mikwaruzo inakuwa haipo. Kwa hiyo ndoa inaendelea kusogeza siku. Hata kama ilikuwa ife mwaka huu, itaendelea kuishi hata miaka 5 mbele kwa sababu ya mchepuko. Kuna michepuko mingine inaleta amani kwenye ndoa.
Okay. Ina fix.
Ina fix.
Okay.
Naam. Michepuko mingine japo sio yote.
So yote.
Michepuko mingine inanoga zaidi, inaharibu. Yaani baba anahamia huko kabisa. Sasa hapo ndo mchepuko unakuwa umesababisha ndoa, umeharakisha.
Pabaya.
Japo ingevunjika tu lakini umeharakisha. Kuna mchepuko mwingine bwana, mtu ananogewa anatangaza ndoa kabisa, au anahamia kabisa, anashindwa kurudi, au anakuwa anachelewa sana, anafanya kwa sababu mchepuko umenoga huku. Mingine inaimarisha, mingine inaharibu. Kwa hiyo iko katika taswira mbili.
Okay.
Naam, lakini sijahamasisha watu wakachepuke, ila ipo hivyo, hiyo inajulikana. Tunazungumzia ukweli. Ukweli, sijasema mtu achepuke na wala sio maadili mema. Siku zote nimekuwa nikiomba kina mama wawe na wajali na kuzithamini ndoa zao ili ziendelee kuwa kisiwa cha amani na upendo. Kwa hiyo pale inaposhindikana hiyo, ndo pale michepuko inapochukua nafasi ya aidha kuimarisha ndoa yako au kuiharibu kabisa ndoa yako.
Au kubomoa kabisa. Si ndio?
Well, sawa.
Naam.
Hiyo story ya kuimarisha hongereni kwa waliofanikiwa kwa staili hiyo. Ila usaliti, unajua muda mwingine unaweza ukachangia vikubwa kwenye kunyimana, sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa unafikiria, hujui huyo mwenzako kwa wakati anakusaliti alikuwa anakusaliti vipi, alikuwa anasaliti salama
Kabisa. Ndio. Hao walikuwa wanasaliti ovyo ovyo.
ovyo ovyo. Umeona, imani inapotea. Huyu jamaa sasa hivi nikiwa naye unaona kabisa akiwa something is not right, si ndio? Ukiwa hata na mpenzi wako, let's say kwa sisi wanaume, ukimwangalia mke wako, ukimwangalia unaona kabisa huyu alinisaliti na fulani, like it doesn't come up. Ni ngumu sana kupoteza ile picha, si ndio? Hata ile hamu ya wewe na mpenzi wako inapotea tu. Unajikuta hata hamu ukimuona hivi ile hamu inakata mpaka umsamehe na ile picha yeye amekusaliti itoke. Ila haiwezi kuwa rahisi tu hivyo unampea. Labda wewe umefunga kila kitu.
Okay. Eti haiwezi kuwa rahisi hivyo unampea. Unafunga kila kitu, unafunga macho, hisia na kila kitu.
Unafunga akili, hisia nini.
Okay, ngoja nisome jumbe chache hapa. Anasema huyo dada anaeleza vizuri na muelewa sana. Vijana wanasema aibu utaona wewe. Anasema hapo vipi mjengoni? Yani dada kama ananizungumzia mimi kipindi na lea jamani. Anasema habari hapo mjengoni, nimemwelewa sana anavyoelezea huyo dada. Ni kweli kuna mdada mpangaji mwenzangu kanielezea haenjoy na ndoa yake, mwanaume akitoka kazini ni mkorofi, hakuna maelewano, tendo hapati. Kwa aliniomba niwe naye kwa siri. Najiuliza nikubali au niache, maana amekuwa akilalamika sana. Nisome kama Wakwiza nikiwa Unguja. Watu hadi mnaomba huko nje nyimana na zina hasara au zina faida kwenye kunyimana?
Wewe ushawahi kunyima nini?
Kunyima unanyima vitu visilani vikisha kupanda. Mbie vipi wewe kachezo unakochezaga?
Toi. Utabembelezwa hapo.
Kupitia 0695684111 ndo sehemu ambayo unaweza kutuma ujumbe wako au kuuliza swali lolote kwa Madam Softena, yuko hapa kuhusiana na mapenzi na ndoa. Msianze kuuliza maswali mengine jamani. Ni changamoto zenu tu za kwenye ndoa, mapenzi na nini na nini. Anasema habari, naitwa Nia, nipo Mwenge na swali, nina zaidi ya miaka 4 bila kufanya mapenzi. Je, ni sawa? Naomba madam munijibu.
Anaitwa Nia.
Ani mwanamke asifanye, kwani ameolewa?
Anauliza kuna madhara sasa?
Hamna madhara. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya wanandoa. Na hawahusiki.
Wengine hawahusiani. Kwa hiyo madam, sisi tuliokuwa kwenye haya mahusiano yetu haya, unatuambia tunachokifanya hakituhusu.
Haifai, msifanye.
Haitakiwi.
Sasa watu wanaachwa siku hizi.
Kisa
Kisa wafanye.
sasa mkifanya ndoa mwachwe
Madam bwana. Watu wanasema hawezi kuvumiliana, yani hawezi kuwa tu na nanio ni sawa sawa eti anakuambia kwa hiyo wewe umemchukua mbuzi umemweka karibu na simba, utegemee simba asimle mbuzi.
Wengine mkiachia tu. Afu siku hizi story yani ya kupewa au kutokupewa, hiyo sio sababu. Watu wanapeana na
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 wanaachana.
wanaachana. Na watu wananyimana na
wanaachana
Na wanaachana, wanadumu.
wanadumu.
Na wanadumu.
Kwa hiyo unataka kutuambiaje?
Watu kwenye kunyimana kudumu inawezekana.
Tukaze.
Unajua kwa nini? Sababu mmoja anakuwa anataka, kwa hiyo atakaa tu mpaka apate.
Asubirie. So sasa hivi jamani. Anasema kuna madhara gani unapokaa zaidi ya miezi 6 bila kufanya tendo la ndoa? Yeye anaitwa Mr. P kutokea Zanzibar.
Hamna madhara.
Hamna madhara yoyote.
Hadi kwa wanaume.
Hamna madhara yoyote.
Tendo la ndoa ni kwa ajili ya wanandoa. Tendo la ndoa lisipofanyika ndoani ndio lina madhara, lakini huku nje hakuna madhara.
Jamani, sasa na yeye ana ndoa. Jamani huko nje msipea.
Wewe uko nje unataka na hauna.
Hakuna sababu.
Unataka nini?
Tunataka nini jamani?
Unataka na hauna, unataka nini?
Unataka mtu anakuomba utasema kitu huna. Yaani unaomba mpaka unajiuliza au unachokiomba hana. Anasema hayo yamenikuta, mchepuko kamnyakua mume wangu kipenzi. Kwa sasa nipo mwenyewe nalea mtoto mwenyewe. Hatoi hata matumizi ya mtoto wake. Anaitwa Vero huyu. Anasema niite Sheila wa Vianzi Pwani. Jamani, nimeingia katika penzi jipya, lakini huyu mpenzi wangu anataka nimwambie background yangu na ex wangu kwamba ilikuwaje tukaachana na tulikuwa tunafanyaga nini. Jamani, hii ipo sawa kweli?
Haipo sawa. Naam, sababu kama ameshaachana naye sasa kwani kurudishana nyuma? Si ameshasonga mbele.
Labda anataka kupitia notes.
Sio muhimu sana.
Anataka kupitia notes za nyuma.
Sio muhimu sana.
Nisije nikafeli hapa.
Anasema habari za hapo mjengoni, naomba kuuliza. Mimi nipo Dar, mume wangu yupo mkoani kikazi. Hatujaonana zaidi ya mwaka na tuna mtoto mmoja. Je, kuna shida? Mimi ni Vivi wa Mbagala.
Ndio kuna shida.
Shida yao?
Yaani mume na mke zaidi ya mwaka hawajaonana na ni mikoa tofauti, kuna shida.
Kwa anatakiwa afanyaje sasa?
Anatakiwa atafute shida ilipo alafu aitatue.
Like sort out.
Kuna tatizo.
Mmoja amfuate mwenzie.
Sasa huyu ana mtoto mdogo atamwacha wapi jamani?
Amwache wapi?
Anaenda naye.
Anaenda naye. Kwani baba hataki kuona mwanae?
Si mmesema ukifika kule watu hawapendi mambo ya kujibana bana watoto bwana, usiku wanaamka wanageuka
Bwana. Basi baba aje.
Ile pikapakua ndo inashindikana, lakini kama mnakaa mbali mbali, si kila kimoja tu kinatosha, mtu anarudi.
shingo.
Cha siku moja.
Naam.
Anasema naitwa Idi kutokea Kondoa. Nina mwanamke kila siku nampa hela, lakini mimi mguu wa tatu ukisimama nikimwambia njoo ananiambia sina hisia na mapenzi. Je, kuna usalama hapo kweli?
Anahisia na hela lakini. Ikija kwenye swala la hela.
Hampendi, hamtaki, anampa mwingine, hampi yeye. Mwanamke hatoi kwa kila mtu.
Watu wana utani sana.
Si ndio? Wewe umesema sawa madam. Mwanamke hatoi kwa kila mtu.
Hatoi kwa kila.
Ukiona
Anampa mmoja.
Sasa kwa nini unapokea hela yake?
amekupa, anakupenda.
Kwa nini unapokea hela yake?
Neli jamani.
Na wewe ni mpenzi wake, eti sina hisia na wewe.
Msaada hii.
Be open kwamba huwezi kumpa sababu humpendi, ili ijulikane kwamba mimi
Na kuna wengine wanakupenda lakini hawawezi kukupa kutokana na misimamo yao ambao wamejiwekea.
hiyo sio sababu.
Kwamba bwana, mimi na wewe tukioana nitakupa, hutaki kunioa basi.
Sawa. Sawa.
Hutaki au?
Sawa, nitaitika sawa.
Unaona mwingine ambaye hapendi kunyimwa, unaona ukiwanyima umeachwa.
Si
Wanaume hawapendi
Si unaona?
ninavumilia.
kunyimwa.
Anasema dada, nauliza eti ukiwa unataka kuolewa ni lazima uanze kufanya ndo ukaishi na mpenzi wako? Naomba ushauri. Mimi naitwa Salma kutokea Kigamboni.
Sio lazima kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Naam, sio lazima.
Sasa madam, shida sasa hapa hawa ambao wanatakiwa kunyimwa hilo tendo hawakubali.
Tatizo nyie ndo wanyimaji.
Kwa hiyo
Tatizo si mnakuwa tayari mmeshabikiriwa.
Ila nyie mkinyimwa mnakuwa mbogo.
sasa kwani mtu ukiwa umebikiriwa au hujabikiriwa, let's say umebikiriwa, si una maamuzi yako pia binafsi baada ya hapo, like
Sasa tatizo wasichana hawatulindi tupu zao. Sasa mtu ushabikiriwa huko, mimi unaninyima kwa sababu gani?
na kunyima kwa sababu labda ile ilikuwa ni bahati mbaya, mtu alinivizia nikapigwa ngwara
Hamna bahati mbaya.
Amne.
madam.
Ushainyimwa?
Kunyimwa nini? Niulize, ushai kunyima?
Wewe unadhani kunyimwa nini?
Mimi ndo nanyima, sio nanyimwa.
Nakuuliza, tunataka nijue jinsi utakavyoisikia. Ni sawa sawa na mtu ambaye alishaikula paracetamol bila maji.
Ilivyo chungu.
Ilivyochungwa afu wewe unakunywaga na maji. Sasa nakuuliza ulishaikunywa paracetamol bila maji?
Hapana.
Ehe.
Kwa kunyimwa kumbe inauma kiasi hicho.
Ngoja siku ikikukuta.
Mwanamke ana hisia hizo.
Ukiwa unataka.
Mwanaume ndiye anaumia sana akinyimwa.
Mwanaume anaumia sana ndio, lakini hata mwanamke anaumia sana akiwa anataka ukamnyima.
Mwanamke sio sana.
So hivyo.
Kwanza mwanamke anyimwe kirahisi. Wanaume wana tamaa nyingi za hilo tendo.
Kila mtu
Eti.
Ni ngumu.
ni ngumu sana kunyima.
Yaani eti mimi nikushike tu hivi useme kwamba hutaki.
Kwa wanaume ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Yaani kama mpaka mwanaume amekunyima, anajua kwamba hapa nikichukua kuna either kuna kitu kitakachotokea baada ya hapa.
Ni ngumu.
Yaani kuna majibu yoyote ambayo hatapendezwa nayo yatakayofuata baada ya hiki kitu.
Hata kama apendezi nayo, lakini kukunyima kiuhalisia labda akimbie.
Inawezekana.
Labda akimbie nakwambia.
Kama ni mali safi, inawezekana vizuri tu.
Jamani, watu huku wengi madam inaonekana hawafanyi tendo, wanaliogopa. Anasema mambo Amne, niliachana na mpenzi wangu mpaka akaniambia baki nalo penzi lako mpaka utazeeka nalo. Nikamwambia sawa, sikumpa, nilimwacha aende zake. Anaitwa Linda huyo. Oh, huyo ananyima Pro Max.
Alafu akampa mwingine au hajampa mtu yote mpaka leo.
Hajampa mtu.
Wow.
Jamani. Anasema naitwa Chama kutokea Mbezi, naomba kuuliza hivi ni kweli kumpenda mtu uliyeongea naye kwenye simu, yani tumeongea leo na kanipenda, hii ikoje?
Amependa sana.
Inawezekana. Mapenzi si hayana sababu.
Amefall in love.
Naam.
Kwa naweza tu lolote likatokea.
Naam.
Ya mapenzi hisia.
Anasema hapo madam, naweza kukaidi mwanamke akiwa na hisia na akanyimwa, huwa anaumia sana tena sana. Naitwa Abdalla, nipo Tegeta Nyuki.
Abdalla shainyima.
Shedula anajua mambo kabisa.
Abdalla shainyima.
Dula boy anajua mambo haya kwamba
Kunyimwa inauma wewe.
eti ukiwa hujaolewa alafu unakuja kugundua ana mchumba mwingine utafanyaje?
Yeah.
Kama hujaolewa na unagundua mwanaume ana mchumba mwingine, unasikilizia tu yupi atakayeolewa, kwa sababu hata hivyo mchumba hatakiwi kuwa mmoja. Wachumba wanatakiwa wawe wengi,
Option.
Wangapi kuanzia madam?
hata watano.
Kwa wanawake na wanaume?
Kumbe
Sasa sisi tunaonekana hapa jamani, wanawake mna nyinyi hapo mna tabia mbaya, nyinyi wachafua tabia, wapenzi watano unawapeleka wapi, sijui nini nini.
wewe wapenzi watano wa nini wewe?
Wa nini? Nakagua mimi mwenyewe vitu vyangu ninavyovitaka.
Na wote na
Sio wapenzi, wachumba.
asa madam kwenye hao wachumba watano na wote unawapa?
Si ndio hao hao?
Hapana.
Au wapi wote?
Kwani wachumba ni wanyanduaji?
Unampa yule.
Wachumba ni vipi madam? Ukizungumzia wachumba unazungumziaje?
Yaani mchumba huwa sio mlaji sana. Hali sana. Muoaji hali sana. Ukiona unaliwa sana uolewi. Muoaji anatunza ili aje anaweza akala kidogo sana.
Anakula mara moja?
Yaani kuona tu kama
Sio mlaji.
Muhimu kula.
muone kama aone kama yaliomo yamo au aone tu je kipo basi.
Ah, madam hapana. Madam, kula ni kula tu.
Lakini
Sema madam, kuhusu hilo swala la muuaji hali umenifanya nimekumbuka kitu.
muoaji hali sana.
Hii issue ya muuaji hali. Kuna dada mmoja naye analalamika sana bwana yake design kama vile kwenye hili swala hazingatii sana yani.
Anataka kumuoa.
Wako kwenye ndoa tayari. Haridhiki sababu jamaa yake sio kwamba sio vitu vyake sana hayo mambo.
Yaani mwanaume hali sana.
Ndani.
Hiyo ipo. Unajua Mungu ameumba watu tofauti tofauti. Kuna binadamu ana hamu kubwa sana ya tendo la ndoa. Yaani kuna mwanamke haridhiki kabisa, yeye anataka tu. Na kuna mwanaume hivyo hivyo. Alafu kuna wanaume hawataki sana, kidogo tu.
No, kila wameshiba.
Na kuna mwanaume naye anataka na mwanamke naye anataka kidogo tu.
Kidogo.
Sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akukutanishe na saizi yako. Sasa wewe mwenye kutaka sana ukikutana na anayetaka kidogo, ndoa inaiona chungu. Yaani utaiona chungu. Yaani ukutanishwe na saizi yako. Hilo ndo tunaloomba kila siku.
Si ndio?
Naam.
Na hiyo huwezi jua.
Lakini pia watu unajua siku hizi wanazungumza kwamba mimi mpenzi wangu lazima tuonjane ili tujue yaliyomo yamo au hayamo. Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kasumba nyingi ya wanaume kuto kufunction vizuri kwenye tendo. Kwa hiyo wanawake nao wamekuwa wajanja, wataki watu wazembe.
Naam.
Yeye anaenda kuangalia, huyu anasema anataka kunioa. Anaenda kutesti mitambo, akiona mitambo sio vitu vyake, anaona kabisa mimi nachimba.
Anachimba.
Sasa ukiwa nao watano inakuwaje? Wote katika wale watano wa chumba uliokuwa nao mambo yanakuwaje?
Ndio unaanza kubalance kwa staili hiyo. Itakuwa mbaya.
Sio kila mwanamke anataka kugongwa na mume. Yaani kwanza mimi ninavyoijua ndoa, tendo la ndoa ni muhimu, lakini ni 1% tu. Kuna mengi tu ya kufanya kwenye ndoa. Mwanaume anaweza akawa rijali sana kwenye ndoa na wala hakugusi. Anagusa wengine huko nje. Kwa hiyo ukimpendea mwanaume urijali, ukampendea mwanaume shughuli yake pevu, kabla ya kukuoa unaweza ukafika ndani wala hiyo shughuli usiione, kwa sababu hisia ndo zinazobeba hilo tendo.
Hii nayo ni kasheshe.
Zinaweza zikaisha muda wote. Kwa hiyo unapozungumzia mchumba, mume, ni zaidi ya lile tendo lenye ufanisi wa kutisha.
Yeah.
Ni sawa na mwanaume awe mwanamke eti kisa anakata kiuno vizuri. Kile kiuno nafasi yake ni ndogo sana kwenye ndoa. Ya kufanya kwenye ndoa ni mengi sana zaidi ya kukatikiwa kiuno.
Ukiachana na kiuno.
Naam.
It's okay.
Ndoa ni combination ya vitu vingi sana. Kwa hiyo ukioa tu kwa sababu ananibandua vizuri, yaani ananibandua vizuri basi ndoa nioe. Ndugu yangu, unaweza ukakutana na miujiza, anaweza akakusurprise sana. Unaweza ukashangaa baada ya ndoa hakuna chochote kinachoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo ndoa ni combination ya vitu vingi sana, likiwemo hilo tendo la ndoa. Sio peke yake tu kio kigezo cha wewe kuoa au kuolewa.
Yeah.
Okay.
Angalia utu wa mtu.
Naam, yapo mengi.
Unaingia na mtu kwenye ndoa kisa hicho, afu sio kama vile madamu alivyosema pale mwanzoni, unakuta mtu anapoteza hamu
Utu gani dokta?
Hisia zinaondoka.
vile hisia zinaondoka, labda kwa mfano mwanaume.
Na ndio maana ndoa za zamani zilidumu wame. Kwa sababu ndoa za zamani hazikuunganishwa na hisia. Wazee walikaa chini wakachagua amne yaolewe na Neli.
Kwa sababu ana akili.
Mkifika huko ndani kama mna hisia mtajua wenyewe zipo hazipo, lakini mmeunganishwa nyie kwamba ni familia.
Hamna.
Mtengeneze familia, muendeleze ukoo.
Na ukijifanya kurudi nyumbani unarudishwa kwa mume wako na mboko.
Ila hiyo nayo ilikuwa mbaya.
Unaweza kusema ilikuwa mbaya lakini ilifanya kazi. Sasa hivi mnaunganishwa na hisia.
Je, eti hisia.
Ndoa za sasa watu wanaunganishwa na hisia. Hisia hazidumu.
Hiyo hisia.
Kwa hiyo madam hataki kuwa na hisia.
Hisia ziwepo lakini mjue na
Nani mimi nachanganyikiwa.
Ndoa inahitaji discipline na consistency.
kuzilinda. Naam, sio hisia peke yake.
Hisia hizo ni extra tu.
Tunaomba uoe ili uje utuambie vizuri hizo consistency na discipline zinakuwaje.
Wewe amne, si ndo nakula somo hapa madam kiasi kwa ananipigisha somo kwa staili hii.
Anasema habari, naitwa Cosmas Kenzi, nipo Mbezi. Samahani, naomba ushauri. Mke wangu tumeoana wiki iliyopita, na kila tukitaka kuanza tendo anasema anaumia. Je, nifanye nini? Na yeye pia anahitaji tendo hilo na tumepima, lakini hana shida yoyote.
Sasa siamzoeshe taratibu, mtoto wa watu ni mdogo bado.
Pole pole ndio mwendo.
Sasa kwani mwanamke anapoanza tendo la ndoa anafurahia jamani? Hawezi kufurahia mpaka azoee. Amzoeshe, si ndo ndoa ina wiki hiyo.
Kwa hiyo amzoeshe mpaka muda gani madam?
Kama ni mgeni kwenye hivi vitu sio?
Aende naye taratibu, mtoto bado kinda huyo. Aende naye taratibu, atazoea.
Asianze kumrusha viunzi.
Taratibu atazoea.
Alafu
Tendo la ndoa mwanamke anapolianza afurahie. Ni maumivu tu. Hiyo ni kawaida, ni maumbile.
na wengine wanakamia sana madam.
Wanaume wanakamia sana.
Wengine wanakamia sana.
Aende naye taratibu.
Nenda taratibu.
Sawa.
Naam.
Anasema mi naomba ushauri, nina mpenzi wangu nampenda sana, hana pesa, koza hata kodi nalipa mwenyewe, japo matumizi ananisapoti kiukweli, ila tulipanga kuoana, ila juzi kaja na kauli ya kusema tuishi pamoja kwanza, kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu. Kama ni ndoa tutafunga huko baadaye, ndio kwanza tuna miezi 11. Nisome kama Anita kutokea Masaki, anaomba ushauri wenu.
Wameona wasogezane waishi.
Mwanaume anaona kwamba tusoge tukae tu mwenzangu, mimi hali yangu mbaya.
Waanze tuition.
Najaribu kumuelewa. Maana kuoa ni kipengele vile vile, ni gharama.
Yeah. Ni hatua.
Sasa kama uwezo hana, waelewane tu. Kwa sababu kuoa ni fedha, sio kusogeza tu mwanamke na kuamua kuna gharama pale. Angalie na uwezo, kama ameamua kulipa na kodi.
Kodi analipa mwanamke mwenyewe.
Ndio nasema kama mwanamke kaamua na kulipa na kodi, labda na kujiozesha ajiozeshe.
Sasa unaona changamoto nyingine hiyo.
Inawezekana pia, kwa sababu ndio yale yale kila siku tunasema mwanaume atafute fedha. Huyu bibi anaweza kuteseka sana. Naomba tuliseme ukweli, tusipake rangi hicho kitu. Awe makini.
What if kijana yake anaomba muda ili ajitafute?
Sasa ndo ajitafute kwanza, kwa nini tukae wote sasa?
Awe sawa.
Awe makini.
Wewe kwa nini hutaki kukaa naye?
Yaani tukae wote ya nini Neli?
Babes kidogo tu.
Haya mambo ya kukaa wote.
Mwanaume atafute fedha, mwanaume awe na mamlaka. Unapolipa kodi mwanaume anakosa nguvu.
Yeah.
Na siku akipata anaondoka.
Yani mwanaume hawezi kufugwa. Yani hapo ni kama unamfuga. Mwanaume afugwi. Yani
Sema pia ushindi kukuta hapo ni kwa mwanamke.
Ndo kwa mwanamke.
kama mwanamke ndiye analipa kodi, maana yake hapo ndo kwake.
Kama yeye anasema analipa kodi, ukute ni kwake.
Ni kwa mwanamke
Ndo kwake.
Inabidi alipe kodi kwake.
ndio.
Kama ni kwako lipa kodi.
Na mwanaume anataka kwenda kukaa naye.
Mwanaume anataka kwenda kukaa naye au anaomba wakae wote.
Anaomba akakae naye, wakae wote humo ndani.
Kwa nini kinavyoonekana ni kwamba mwanamke anaishi na mwanaume tayari. Yani kwa statement ilivyo. Kwa sababu asinge mention kodi kama angekuwa anaishi kwake na mwanaume anaishi kwake.
Asinge mention.
Asingesema mimi ndiye nalipa kodi.
Na ana support matumizi.
Na anasupport matumizi. Maana mwanaume tayari ameshaishi hapo, sema anataka tu kuhalalisha kwamba baby sasa hivi sisi
Na yeye amekubali kabisa akae ndani.
Wana miezi 11 kwenye mahusiano.
wana
Nanyi mnaoishi na hao wanaume. Aya,
kikubwa.
Amne, wewe hujawahi penda.
mapenzi ni mapenzi.
Hujawahi penda.
Anasema mambo vipi hapo mjengoni, naomba ushauri. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, nimedumu naye kwenye mahusiano zaidi ya mwaka na nusu. Lakini kila nikimwambia kuhusu kukutana kimwili anasema mpaka tuoane, na kuhusu kumuoa anataka Disemba 2027. Nimekuwa nikimvungia kimya siku 2 mpaka 3, kama mara 2 hivi nimewahi kumfanyia hivyo. Awamu hii nimejaribu kumvungia kimya, naona mpaka sasa inaenda mwezi hatuongei. Naomba ushauri, nifanye nini?
Amenyimwa.
Ameambiwa mpaka
Amenyimwa,
Hajawahi kupewa.
ndoa.
hajawahi kupewa mpaka ndoa.
Mpaka ndoa.
Ni sahihi.
Yaani kuna sisi ambao tunajiamini tunasubiria ndoa.
Sawa. Huyu jamaa mimi ninachoweza kumwambia aendelee na maisha yake.
Wewe kwa nini hutaki watu wasimamie misimamo Neli?
Ni sawa kusimamia msimamo wako, lakini kama msimamo wako hauendani na msimamo wangu, why should I waste my time?
Neli ana uchungu na kupewa. Anabadilika kabisa.
Ngoja sikia.
Mara anasema nyimaneni, kama una misimamo simamia misimamo yako usimpe.
Amne.
Mara sasa hivi anakunyima.
Achana stories za story ya kunyimana. Achana story ya kunyimana. In real sense, ukiachana na kunyimana, jamaa anavyoonekana hapa hivi, mtu wake pia hana muda na yeye. Kwa hiyo asipompa muda, yule mtu hana muda wa kumtafuta yeye. Sasa na hii dunia sasa hivi kulazimishana hisia ni ngumu sana.
Ni kweli.
Mimi ni kulazimisha wewe Amne kunipenda mimi kila siku kila siku. Sasa hivi nimeamua nisikutafute mwezi mzima. Kisa tu mimi ndo nakuaga wa kwanza kutafuta, nimeamua nisikutafute mwezi mzima umepotea. Unataka na mimi niendelee kuvumilia mwezi mzima na kukatia tamaa vizuri tu na nakuona una bolo.
Wewe usema jana hapa tusikatiane tamaa. Mmemwona Dr. Neli?
Na mind.
Mmemwona Neli? Hapa jana katoka kutuambia tusikatiane tamaa.
Hii kweli. Ni kweli.
Tuvumilie, tupambane.
Mi mwanamke kama ana bikira sioni sababu ya kumnyima mwanaume.
Sioni sababu kwa kweli. Wewe ushagawa huko, leo nakuja kunyima kwa sababu gani?
Asante madam. Eti leo ndo anakuja kuniambia hizo story.
Kwa mfano
Mwanamke, yani ifike stage tu wasichana walinde tupu zao. Basi umeshindwa kulinda tupu, wewe gawa. Kwa sababu huna cha kupoteza. Linda tupu yako, acha michezo ya ovyo ovyo.
Itafika muda utakuwa unaanza sasa kutafuta wenzako tusha
Kuna ina make sense. Ina make sense pale mwanamke anapokuambia mimi ni bikira, tusubiri mpaka wakati wa ndoa. Sasa wewe mwenzetu ushamaliza shughuli huko, leo unakuja kuninyima kwa sababu gani?
madam, kweli kabisa unavyoongea, lakini kwa hawa viumbe, subiri kwanza.
Sioni sababu. Sasa kwani unapompa, subiri, mimi naombeni tu nionekane kimeo.
inapunguza nini?
Wewe unapompa mwanaume utupu wako unapoteza nini?
Bado hujanielewa hata mimi ninachotaka kusema jamani.
Unapoteza nini? Kwa sababu kwanza humpi, mnapeana, mmekutana wote watu wa hovyo, mmeamua kupeana.
Au ana enjoy mmoja tu.
Wanakuja tena waovyo.
Nyinyi ni watu wa hovyo. Wote ni watu wachafu. Unachafuka nini? Yaani ushachafuka siku nyingi. Kama huna bikira wewe gongwa tu.
Hey.
Basi. Yaani mimi sioni sababu.
Noma.
Sioni sababu ya kumnyima mtu. Yaani ushagongwa huko na kuja kule.
Madam.
Sioni sababu.
Madam unaeleweka.
Nimetumia tafsida. Sijaribu. Sijaenda, mimi ni mwalimu wa Kiswahili jamani.
Vijana wamevurugwa.
Jamani. Hey.
Msinyimane bwana, acheni hizo story.
Lakini sasa unaona hivyo madam unavyosema kwamba kwa watu ambao hawajawahi kushiriki tendo, mabikra na nini, hao wanaume hawezi kuwavumilia. Yaani anamwambia kabisa mimi sijawahi kushiriki, anamwambia nataka nione. Yaani wewe utaionaje?
Sasa wewe binti kama umekubali kurubuniwa, wewe ni mjinga.
Na kuonyesha.
Wewe ni mjinga, wewe endelea tu kugaragazwa huko. Kwa sababu ushagaragazwa, endelea.
Jamani.
Akili kichwani kwako.
Naam.
Nyinyi nimeshaona, yani nyinyi mkikaa hapa siku mbili tatu
Sasa unamnyima kwa sababu gani?
Ndio uhalisia huo ame.
tutakuwa kwenye maisha magumu sana.
Wasichana wajilinde basi.
Haya, kuna mtu kule anasema mahusiano yana mambo mengi. Mimi nilikuwa na geto langu, nyumba nzima changanyikeni. Ilikuwa nyumba kubwa yenye sebule na dining. Na sikumwambia mwenzi wangu, anasema na nilikaa kwake na hakuna shida, si ndio? Mahusiano ni kuamua.
Huyu dada alivyouliza ni vile tu anaonekana ana provide sana. Kwa hiyo ana wasiwasi huyu mwanaume nikiwa naye kwenye ndoa itakuwaje? Sasa na mwamba mwenyewe ameshashtuka. Kuingia kwenye ndoa sasa hivi itakuwa uongo. Umeona? Ndio maana ameomba muda.
Okay. Anasema naitwa Makoti kutokea Kondoa, naomba kuuliza, nina mwanamke naishi naye, ila shida yeye kila siku yupo kwenye siku zake. Je, ananichezea drama au ana shida hapo?
Ting. Hiyo naomba akina mama.
Sasa ina maana anaingia siku milele, maana hajatoa muda, labda ni mwezi au miwili.
Yuko siku zote.
Ina maana kama ni miaka miwili basi yote yeye yuko kwenye siku.
Ndio.
Yuko siku zote.
Hataki kumpa. Kwa sababu kama angekuwa ni siku haziendi hivyo, maana yake angekuwa ni huo ni ugonjwa na angeshaenda hospitali, wangekuwa wanahangaika saizi kutafuta tiba na wala asingezungumza hapa.
Anamnyima sasa hivi.
Huyo ananyimwa tu.
Afu madam, nasikia siku hizi kuna mbinu za kuonesha eti kama vile uko kwenye siku zako kila siku, yani kama hivyo.
Naam.
Kwamba unakuta kuna vitu anaweka
Ni sawa kama siku mbili tatu mtu jisikii tu unasingizia.
kumdanganyishia mtu.
Lakini ndo siku zote milele.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.